Ujio wa William Ruto katika uwanja wa Moi Sports Center Kasarani asubuhi ya leo akiwa tayari kuchukua mikoba ya uongozi kutoka kwa mtangulizi wake Uhuru Kenyatta. Hafla ambayo ilifuatiliwa na Wakenya waliojitokeza kwa wingi katika uwanja huo. Ilipowadia saa 6 na dakika 45, Ruto alilishwa kiapo cha urais. Baada ya hapo alikula kiapo cha pili na kuahidi kutekeleza majukumu yake kama rais kwa mujibu wa katiba. Baada ya viapo hivyo viwili, Rais William Ruto akatia saini cheti cha uapisho na kutangazwa kama rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya. Baada ya zoezi hilo, wakati uliokuwa umesubiriwa na Wakenya wengi ukawadia. Zoezi la kukabidhiwa zana za kijeshi ikiashiria mwanzo wa uongozi mpya, uongozi wa Rais William Samoei Arap Ruto. Baadhi ya vifaa ambazo alikabidhiwa ni pamoja na upanga wa kitaifa na katiba mpya ya Kenya. Kwa mujibu wa katiba ya Kenya, rais mteule anafaa kuapishwa baada ya saa 4 asubuhi na kabla ya saa 8 mchana. Hafla ya leo ikiandaliwa kwa mujibu wa kipengee hicho cha katiba. Na mwisho wa hafla hii ya uapisho sasa inaashiria mwanzo wa serikali ya Rais William Ruto, huku Wakenya wakisubiri kuona iwapo atabuni baraza la mawaziri ambalo litazingatia sura ya kitaifa. Victor Wanaswa, Mwanzo TV, Nairobi, Kenya.